Kikubwa jamani ambacho tumekishuhudia hapa pamoja na mambo mengine, uwanja wetu wa ndege ambao ndio sura ya mkoa wetu wa Iringa na ambao tunatarajia wawekezaji na watalii mbalimbali watakapokuwa wanafika hapa watue kwenye uwanja wetu huu, hauna gari la fire. Gari la zimamoto lililopo halijawahi kufanya kazi tangu liletwe. Ni gari la zamani kama mnavyoliona, na inasadikika limetengenezwa mwaka 80, na sasa hivi hata kiwanda ambacho kinatengeneza vipuri vya hili gari huenda viwanda hivyo vilishafungwa siku nyingi kule Ulaya. Kwa hiyo hatuna gari la zimamoto. Lakini jengo la kupokelea wageni kama mlivyoona limechoka, liko hoi sana. Vyoo vyake na huduma nyingine havikidhi dhana ya Iringa mpya ambayo tunataka kuijenga. Kwa hiyo panahitajika marekebisho makubwa sana, lakini pia vifaa vinavyotumiwa na mamlaka mbalimbali, mamlaka ya hali ya hewa, mamlaka ya viwanja vya ndege, navyo ni vifaa ambavyo vimechoka sana. Sasa sisi kama serikali tunafanya kazi ya kukarabati mita 250 za runway ya uwanja kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba ndege zetu za Bombardier zinaanza kutua kwenye mkoa wetu wa Iringa. Na kwetu sisi uwanja huu ni muhimu sana katika kukuza utalii wa mkoa wetu wa Iringa, katika kukuza uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, katika kukuza uwekezaji kwenye sekta ya mahoteli na kuwaleta wageni mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Lakini tunajipanga kimkakati kuhakikisha ya kwamba mabalozi ambao Mheshimiwa Rais ameelekeza wahamie Dodoma, kwamba kutoka makao makuu Dodoma kuja Iringa ni karibu sana. Tutataka mabalozi wao wanakuja kupumzika kwenye mkoa wa Iringa. Tuna hali ya hewa nzuri, lakini sasa changamoto ndo kama hizi mnazoziona kwamba lazima mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa na ukarabati mkubwa lazima ufanyike kwenye uwanja huu wa ndege. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na mamlaka zinazohusika, mamlaka za fire, zimamoto, mamlaka ya viwanja vya ndege, mamlaka ya hali ya hewa, pamoja na TANROADS, pamoja na wenzetu wa halmashauri kuona kwamba kwa pamoja tunabadilisha hali ya mambo inavyoonekana sasa. Mheshimiwa Rais alipokuja mwezi wa 5 kwenye Mei Mosi alitoa maelekezo ya kwamba mkoa wa Iringa uwe ni kitovu cha utalii wa kusini. Kwa hali niliyoiona leo, hatuwezi kujidanganya kwamba uwanja wetu huu wa ndege na facilities zilizopo zinakidhi vigezo vya kauli ya Rais ya kwamba Iringa iwe kitovu cha utalii wa kusini. Kwa hiyo lazima mamlaka zinazohusika zibadilishe hali ya mambo inavyoonekana hapa, na mimi kama mkuu wa mkoa niko tayari na nitaongoza mabadiliko hayo ili tuwe na uwanja wa ndege ambao kweli mtalii akishuka, mwekezaji akishuka, anaiona kweli dhana ya Iringa mpya ambayo inakwenda kujengeka. Kwa maana hiyo, katika siku chache zijazo nitaunda kamati maalum itakayohusisha wataalamu wote, wataalamu kutoka TANROADS, wataalamu kutoka TBA, wataalamu kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, wataalamu kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege, ili wapite na kukagua maeneo yote ya uwanja wetu pamoja na facilities zote zinazotoa huduma na kubaini mapungufu na kuweka ushauri wa jinsi gani ya kuweza kuyaondosha mapungufu hayo. Kwa hiyo taarifa hiyo itanipa picha sasa ya nini tufanye na nani afanye, mamlaka gani ifanye, ili kuhakikisha ya kwamba tunajipanga vizuri na wenzetu wa TANROADS ndani ya kipindi kisichozidi wiki 3 nimewapa wawe wamekamilisha ukarabati wanaofanya ili hatimaye ndege ziweze kutua na Watanzania kutoka pande zote za nchi na nje ya nchi waweze kufika Iringa kuja kuwekeza, waweze kufika Iringa kuja kufanya shughuli za utalii, lakini pia wananchi waweze kuenjoy na kufurahia kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais ya kuleta ndege za nchi yetu ambazo zinafanya kazi chini ya shirika la Air Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana.